Okay, mambo vipi mtazamaji wa SAVP TV na karibu katika kipindi cha Sema Naye. Yaani sisi tunasema na yoyote yule ambaye anakuwa na impact katika jamii kwa ajili ya kukupa info tofauti tofauti ambazo tumekuandalia wewe mtazamaji wetu wa SAVP TV. Na leo bwana nimekuletea mada kubwa ambayo tutakuja kudiscuss na watu kutokea Nyerere Square, jiji la Dodoma kabisa. Mada ambayo inasema je, ni umri gani sahihi mtoto anaruhusiwa kutumia simu? Twende tukapiga nao story alafu watuambie je, ni umri gani wa mtoto kutumia simu. Jina langu ni Godlisten Michael na nyuma ya kamera yupo Sebastian Ejide. E bwana, ulimwengu umekuwa bwana, ulimwengu umekuwa wa kiteknolojia. Sasa hivi kila kitu kipo kiganjani, kuanzia mawasiliano, elimu, biashara, kila kitu kinapatikana kwenye kiganja. Sasa twende tukapige story na watu kutokea Dodoma, maeneo ya Nyerere Square, na watuambie je, ni umri gani sahihi wa mtoto kuruhusiwa kutumia simu. Usiondoke, kaa hapo hapo, nifuate mimi tukapiga nao story and then nitakwambia kila kitu ambacho kipo. Unafikiri ni umri gani sahihi wa mtoto kutumia simu?
Mtoto akishazaliwa tu akishajitambua hata kama ni miaka 3 na kuendelea, ukimpa simu mtoto anatumia simu. Hata kama utamnyima, umwambie sikupi simu utumie. Akitoka mahali ameenda labda kwa jirani, marafiki, anakuta watoto wenzake labda wanaachiwa simu, wanapewa simu za kuchezea. Kwa hiyo ni utandawazi niseme na uhuru tu ya mzazi yoyote yule atakapoona ni heri nimpe mwanangu simu tu aanze kufanya nini, aanze kuzoea kuliko kumnyima kabisa. Maana kadri anavyokuwa anatoka anatembea, hata kama ameenda sekondari yuko shule ya msingi. Kwa hiyo inategemea na mawazo ya mzazi, ampe simu atumie au asitumie.
Kwa hiyo nafikiri kuanzia miaka 3. Miaka 3 si mtoto mdogo sana. Atakuwa anaweza kutumia simu kweli?
Mimi na mtoto mdogo yupo, ana miaka niseme miaka 3 kasoro, lakini akitoka shule, nikitoka kama hivi, nikitoka nyumbani, nikitoka huku nikienda nyumbani, anachukua simu anaanza kuchezea. Hata nakuwa nimeiweka hata lock, naweza nikamwekea labda nani vikatuni akawa anafanya nini, anaangalia. Unaweza kumpa simu ukashangaa naye anaifungua anaanza kufanya nini? Mtoto huyo huyo miaka mingapi? 3. Sasa utamnyima simu mtoto?
Anatuambia umri sahihi wa mtoto ni kujitambua tu, hata akiwa na miaka 3 ana uwezo wa kutumia simu kwa sababu anakuwa amejitambua na anaweza akatumia simu. Tunaendelea bado kuwatafuta watu ambao tutapiga nao story sehemu tofauti tofauti. Naona kuna dada anakuja. Dada, mambo vipi?
Poa vipi?
Mzima kabisa.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary Laurent.
Umependeza.
Ah, asante.
Naona unatabasamu mwenyewe. Dadangu, nataka nikuulize swali. Unafikiri ni umri gani sahihi wa mtoto kutumia simu?
Miaka 18 na kuendelea.
Kwa nini unafikiri miaka 18 na sio miaka 15?
Kwa sababu miaka 15 bado yuko primary. Akifika labda form 1, form 2, ina maana anaweza akawa anatumia simu lakini sio kivile kwa ajili tu labda ya masomo nini, lakini sio kila muda anachati, anafanyaje, itakuwa ngumu.
Sasa hivi digitali imekuwa, kumekuwa na mambo mengi. Masomo yote yanapatikana kwenye mitandao. Kwani mtoto mwenye umri wa miaka 15 hawezi kujisomea kwenye simu?
Bado sana.
Kwa nini unafikiri ni bado?
Kutokana na maadili bado.
Maadili. Bana, naona kuna sehemu mtu anapiga piga kazi. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Good kabisa.
Fresh man.
Unaitwa nani?
Naitwa Idi.
Unaitwa Idi. Idi, nataka nikuulize swali moja mwanangu.
Ah. Ah.
Sawa bwana Idi. Unafikiri ni umri gani sahihi wa mtoto kutumia simu?
Ah. Mimi nafikiri kuanzia miaka 18 bro.
Unafikiri miaka 18. Na kwa nini sio miaka 12? Umefikiria miaka 18?
Kwa sababu bado hajajielewa zaidi, miaka 12 hawezi kutumia simu kwa ujumla.
Ukisema hajajielewa kwa sababu tunaamini mtoto mwenye miaka 18 kavuka utoto kaenda kwenye utu uzima. Si ndivyo? Lakini sasa hivi digitali imekuwa sawa? Mambo mengi yanapatikana katika mitandao, kuanzia elimu, biashara, kila kitu kinapatikana kwenye mitandao, umeona? Kwa hiyo watoto wanatakiwa wajifunze kupitia mitandao. Unafikiri mwenye miaka 15 haruhusiwi kutumia simu? Dadangu na yeye ana chati chati, sijui anapiga simu. Dada, mambo vipi?
Poa, kwema.
Mzima kabisa.
Mimi niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Warda.
Naona upo na mtoto wetu amelala hapa.
Amelala.
Sasa dada, naomba naye nikuulize swali moja na wewe. Na wewe unafikiri mtoto anaruhusiwa kutumia simu akiwa na umri wa miaka mingapi?
Simu kwanza ina umuhimu wake, matumizi ya simu, lakini kwa dunia yetu ya leo Sidhani kama ni sawa mtoto kutumia simu. Yaani ni sawa kwa upande mwingine mtoto kutumia simu, lakini aangalie sasa ile simu anaitumia vipi. Na sisi kama wazazi, unapomnunulia mtoto simu inabidi ikuwe na mipaka, kwa sababu mambo mengi sasa hivi dunia inaharibika, mambo mengi unayapata kwenye simu. Unaweza ukamnunulia mtoto simu ukampa kwa ajili labda ya kusoma, kufanya nini, kwa sababu vitu vingi vinapatikana kwenye mitandao. Lakini mtoto huyo huyo mwisho wa siku anaenda anaacha kufanya kile kitu ambacho amedhamiria kukifanya, labda kutafuta material, kufanya nini, kama ni mwanafunzi anaanza kuangalia mambo ya ajabu, kwa sababu mitandao sasa hivi kuna mambo ya ajabu, kuna picha, vile vitu akiangalia kama vile ndio hivyo vinakuja vinaleta madhara, kunakuwa na mmomonyoko wa maadili kwenye jamii yetu.
Kwa hiyo cha msingi mtoto atumie simu, lakini kitu gani kiweze kumjenga ili asifanye vitu kama hivyo?
Mi nadhani ni kujengewa tu misingi, kama ni mtoto yuko kwa mzazi, wazazi wakae chini na watoto wao, wawape elimu, lakini pia watembee katika jamii. Mi nadhani hata kuna mashirika watu wanatoa elimu, wanafanya nini. Kwa hiyo zile elimu wanazopewa wazitumie. Mtoto unapopewa simu, tumia kwa ajili ya manufaa, usiangalie vitu vya nani, kwa sababu obviously huwezi kumzuia mtoto kutumia simu. Yaani hilo halipo, huwezi kumzuia. Kwa hiyo tu yani waambiwe, kama ni mtu anayemnunulia simu amwambie kabisa hii simu utumie kwa ajili ya kitu fulani, ila usiende kufanya mambo mabaya. Na sidhani lakini watoto wenyewe unaweza ukamwambia unaweza ukamwambia usifanye hivyo, lakini lazima, kwa nini aniambie nisifanye hivi? Kwa hiyo lazima achokonoe. Yani watoto wetu sasa hivi ndio hivyo.
Kwa hiyo watumie simu, lakini wazazi wa control watoto.
Wazazi wa control watoto, wa control.
Basi sawa. Wazazi mnatakiwa muwasimamie watoto wenu na muwa control, kwani simu mtoto anaweza akatumia lakini ikawa ina madhara kwake. Ngoja sasa uniambie, je, ni umri gani sahihi wa mtoto kutumia simu?
Kuanzia miaka 18.
Miaka 18. Unafikiri kwa nini miaka 18 anaruhusiwa kutumia simu na sio miaka 15?
Miaka 18 anakuwa tayari ashakuwa mtu mzima.
Amekuwa mtu mzima. Wewe ulianza kutumia simu ukiwa na miaka 10 na ngapi?
Wewe hizi tu tumezipatia ukubwani hizi miaka 30.
Miaka 30. Hapo umeanza na simu ya aina gani?
Oya, sikumbuki.
Ni kitambo eh?
Kitambo sana.
Sawa, unawashauri nini ambao wadogo zako sasa hivi ambao wengine wapo kiskul au wengine wapo mitaani lakini hawajafikisha umri wa miaka 18 lakini pia wanatumia simu? Wewe unawashauri kama kaka yao?
Ushauri wangu ni kwamba wasitumie vitu chini ya umri wao. Sawa eh? Kama anapokuwa anatumia simu angalie inapofikia umri wa miaka 18 anaruhusiwa kutumia simu, lakini kama umri bado hujafikia haruhusiwi kutumia. Kwa nini atumie? Inakuwa haifai.
Okay, bana kaka ametoa ushauri kwa wadogo zake, lakini sasa kwa sababu
Naitwa Emmanuel Joseph Kweka.
naona unapiga piga kazi kidogo hapo.
Bra zangu.
Bwana, nataka nikuulize swali moja hivi. Unafikiri ni umri gani sahihi wa mtoto kutumia simu?
Umri kuanzia miaka 18.
Unafikiri kwa nini miaka 18 anaruhusiwa kutumia simu na sio miaka 15?
Wanaruhusiwa kwa sababu maana kuanzia miaka 18 ndo masharti yao kutumia simu, maana kutumia kuanzia miaka 6 7 ina maana kuwa ni inakuwa ni changamoto sana, maana atakuwa watoto wengi wanaharibika.
Kwamba watoto wengi wataharibika huko chini. Kwa upande wako wewe ulianza kutumia simu ukiwa na umri gani?
Mimi nilianza na miaka 19.
19. Lakini kulikuwa kuna watu wanatumia simu huko wakiwa na miaka 7, miaka 8. Umeona kuna utofauti gani kati ya wewe na wao ambao walikuwa wanatumia hapo chini ya miaka 18?
Kuna utofauti, maana ni wale walikuwa wanatumia wale miaka 18 na wengine wa chini wameharibikiwa sana, maana wanawake wengi sasa hivi, watoto wadogo sasa hivi wanapata mimba wakiwa wadogo, wengine wanachetuka, wengine simu zinawaharibu, wanaacha hadi shule, simu zinawadanganya sana. Kwa hiyo yani kuanzia miaka 18 kuendelea wanaruhusiwa kutumia simu.
Kwa hiyo wewe unawashauri nini wadogo zako sasa wenye umri mdogo alafu wanatumia simu alafu hawajafikisha miaka 18? Kwa upande wako unawashauri nini?
Mimi nawashauri bana watulie tulie kwanza, wazidi kuongeza miaka, wasitumie chini ya zaidi ya miaka 18.
Unafikiri kweli wataacha? Kwa sababu sasa hivi ulimwengu umekua, teknolojia imekua, kila kitu kipo mtandaoni. Hata biashara yako mwenyewe unaweza kuweka kiganjani tu kwenye simu. Unafikiri kweli watapunguza ama ni vipi?
Kuna wengine watapunguza, walionisikia watapunguza, na ambao hawajanisikia hawatapunguza.
Kwa hiyo wapunguze tu.
Wapunguze tu kutumia simu ambao wanajua umri mdogo, wanafunzi wasitumie. Pia na wale vijana mtaani ambao wanajua ndo zinaruhusiwa kutumia simu, ila wanafunzi no, wanafunzi kabisa hapana, maana bado wanasoma na bado watoto wadogo. Bosi wangu.
Shukran sana, umetisha kinoma noma mwanangu. Bwana brother hapa anakuambia wewe mwenye umri mdogo, mwenye miaka chini ya 18 usitumie simu bwana.
Okay, mtazamaji wa SAVP TV, na hapa tulipofika tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Sema Naye ambacho tunakuwa tunapiga mastori na watu tofauti tofauti na tunasema na yeyote yule ambaye atakupatia wewe information ambazo zitakujenga na kukuburudisha wewe mtazamaji wetu wa SAVP TV. Kama ulivyoona hapo tokea mwanzo, tumepiga story na watu mbalimbali kutokea sehemu tofauti tofauti katika jiji la Dodoma, sehemu ya Nyerere Square, na hapa ndo mwisho wetu, hatuna la ziada. Najua, natumaini utakuwa umejifunza mengi sana kuhusiana na mada yetu tuliokuwa nasema, je, ni umri gani sahihi wa mtoto kutumia simu? Umeona watu wakisema ambao ni wazazi, wengine ni vijana, wengine ni kaka, kila mmoja ametoa ushauri wake. Je, ni umri gani sahihi? Nafikiri hata wewe pia utakuwa una swali kichwani, umejiuliza, je, ni umri gani sahihi kweli wa mtoto kutumia simu? Hai, mimi ni Godlisten Michael na nyuma ya kamera ni Sebastian Ejide. Tukutane wakati mwingine.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.